Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Anajulikana kwa jina moja tu la 2pack Shakur, ambaye alikuwa ni Marekani rapa, yani mwimbaji wa hip hop ama mziki mgumu kidogo kwa wale ambao wanakuwa wamezoea Bongo Flava, R&B na muziki ya slow ambayo inakuwa ni mfumo wa slow jams. Yes, na ni mmoja kati ya watu ambao walijizolea umaarufu tokea azaliwe mnamo Juni 16 mwaka 1971. Kutokana na harakati za maisha hapa na pale, 2pack Shakur aliweza kujikuta anaingia matatani na moja kati ya watu ambao walikuwa ni marafiki zake ambao waliweza kusababisha kifo chake akiwa anafanya performance ama akiwa yuko kwenye jukwaa anafanya show mnamo mwaka huo wa 1996. Ilikuwa ni siku kama ya leo tarehe 13 ya mwezi wa 9 mnamo huo mwaka wa 1996. Shakur alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni waigizaji pia, ukiachilia mbali kipaji alichozaliwa nacho cha kuwa moja kati ya rapa wakubwa zaidi duniani, lakini alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na hicho kipawa ama kipaji cha kuweza kufanya maigizo aina nyingi, na akawa pia anafanya vizuri zaidi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo HB Has Billion natamani nikuambie ama nikuoneshe na nikukumbushe pia kama ulishawahi kukutana nacho. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajulikana kwa jina lingine kama Makaveli ama MC New York, ambao ni majina pekee aliyokuwa anapatiwa ama aliyopatiwa na watu ambao walikuwa wanapenda aina ya mziki na kazi ambazo walikuwa wanazifanya mnamo miaka hiyo ya 1971 tokea azaliwe mpaka 1996.
I think that my mother, like a lot of people, Fred Hampton, Mark Clark, Harriet Tubman, they felt like they were laying tracks for the generation to come. I think my mother knew that freedom wouldn't come in her lifetime, just like I know that it won't come in mine. But it's a matter of either we stay like this or somebody sacrifices, somebody lay a track so we don't stay in a 360 degree dead end circle.
2pac alikuwa ni moja kati ya watu ambao walisainiwa na walikuwa chini ya lebo kubwa zaidi, ambapo lebo mojawapo naweza nikasema ilikuwa inajulikana kwa jina la Interscope, ambayo pia ilijulikana kama Death Row, ambayo
You know what I'm saying? Somebody has to break out and risk, losing everything, and take a deep breath. And somebody
That's part of the story I read with your mother actually teaches rap.
ilikuwa inasimama katika upande wake katika kila kazi ambayo alikuwa
She served as her own attorney?
Her own attorney in Elementary Law School.
anaifanya. Of course, rest in peace 2pac na rest in peace of course kwa kila hali ambayo uliipitia.
She was 300 something odd years. One black woman pregnant.
Still bado we remember your origins. Kama ndo kwanza umenitembelea, naitwa HB HAS BILLION. Asante kwa kuwa moja kati ya watu ambao umepata airtime ya kunisikiliza.
What do you think your parents were accomplished in this music?
Kitu kimoja tu unapaswa kufanya ili unapata update masaa 24 kupitia HB TV.
I think that my mother, like a lot of people, Fred Hampton, Mark Clark, Harriet Tubman, they felt like they were laying tracks for the generation to come.
Hakikisha tu umebonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe.
I think my mother knew that freedom wouldn't come in her lifetime, just like I know that it won't come in mine.
Hapo utakuwa unaungana na mimi mbashara kila inapoitwa leo.
But it's a matter of either we stay like this or somebody sacrifices, somebody lay a track so we don't stay in a 360 degree dead end circle.
Asante.
You know what I'm saying? Somebody has to break out and risk,
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HB TV.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.